Haya yote na mengine mengi utayapata ndani ya Bongo Trendy TV.
Bana, yes of course, mimi ni Kasamaru, the great of the all time, na hii ni Bongo Trend TV. Unaweza kutufollow lakini pia kutufuatilia pamoja na Instagram yetu account kama bongo_trend_tv. Niko na exclusive interview na Sandra Tentemente and of course Dudu Baya tutikisha kidogo tukacheza Tentemente kwa kipindi fulani. Sasa wale mlimbwende bwana, yule dada ndo huyu hapa. Hivi zile kopo kabinti kadogo dogo. Siku hizi tumevuka katika ubinti, eh?
Hey, jamani.
Tupo kwenye leji fulani vya miaka 30 30, tunaelekea kwenye utu uzima.
Ah, sana kabisa.
Uko poa?
Niko poa sana.
Sawa bana, karibu Bongo Trend, tunafanya exclusive naye kwa mara kwanza kabisa.
Asante, nashukuru sana.
Okay, sawa. Ni long time kidogo tupige story na wewe. Mimi nimekuona katika interview moja nikasema yes, huyu bwana alitutikisa enzi zile, eh? Wadada fulani wanataka kuwa kama wewe. How do you feel sasa hivi? Unajisikia jisikiaje ni kujulikana kama Sandra Tentemente?
Kujulikana kama
Sandra Tentemente.
jamani, hiyo ilikuwa ni long time. Sasa hivi tena tushavuka age hizo. Si unajua nilikuwa msichana kipindi kile.
Sawa. Lakini ndio kitu ambacho watu wengi wanakufahamia, ndio hivyo.
Yaani kweli, lakini mi before hiyo ni kwamba nilikuwa kwenye mambo ya industry ya sanaa ya uigizaji. Kwa hiyo watu walianza kunitambua sana kwenye uigizaji, then hiyo ilikuja baadaye. Japo na yenyewe ilinitambulisha pia kwa ukubwa, lakini all in all kazi yangu ya usanii ndio ambayo imeniweka mpaka leo niko hapa. Na hata yeye Dudu Baya aliniona kwenye usanii na ndio maana akataka niwe video queen wake.
Lakini sawa, Dudu Baya amekuona kwenye usanii, lakini Dudu Baya ndo alifanya watu wakakufahamu wengine.
Yeah, ni kweli siwezi kukataa hilo.
Kwa hiyo Dudu Baya ana alama kwako.
Yeah, na alama kwa kweli, wala sio siri. Siwezi kukataa.
Ile video ilikutenganisha na watu wote, labda kutokana na vile ulikuwa unacheza nini, kujiachia nini body. Kuna watu kidogo walikuchukulia tofauti enzi hizo zamani.
Yeah, kila mtu anapotizama kitu anatazama kwa jicho lake. Kwa hiyo kuna watu ambao walichukulia positive na kuna wengine walichukulia negative. Kwa sababu labda ukitegemea mtu kutokana na maadili uliokulia, labda na the way mtu anavyokuona na kukutazama, chochote unachokifanya kwenye jamii, kila mtu ana mtazamo tofauti. Kwa hiyo kuna watu walichukulia huyu kwa nini kafanya, mbona hii video iko hivi, lakini ndio hivyo tena, ikawa tayari nimeshafanya. Yeah.
Wakati ule pale, wakati unaagiza ile video ya Dudu Baya, ni comment gani ambazo zilikuwa huzipendi kabisa mtu akikuita Sandra sasa hivi bwana kawa hivi na vile?
Ah, kiukweli yani kwa sasa hivi kwa sababu mimi nimeshakuwa ni mama, sometimes nikiangalia mwenyewe naangalia huwa nacheka tu nasema da. Lakini ni kipindi cha ujana. Unajua ujana una mambo mengi, umenielewa? Unapokuwa msichana au unapokuwa mvulana, kuna vitu vingi unaweza ukavifanya, alafu wewe unaona uko sawa tu, ila baadaye ukikua kidogo unakuja kuona da, hivi hapa kumbe hii ilikuwa iko sawa au iko vipi? Lakini all in all siwezi kusema labda nilikosea sana au labda ilikuwaje, kwa sababu ilikuwa ni enzi ya ujana. Kwa hiyo mimi siwezi kuregret. Yeah, naona kwa sababu ilikuwa ni kipindi chake. Sasa hivi ni kipindi kingine. Maana sasa hivi ukiniambia niwe video queen siwezi kuwa.
Ah, Sandra acha masiala.
Yaani I'm telling you, kwa sababu toka nimefanya ile ni ile ile moja, sijawahi kufanya tena.
Dudu Baya anakuja hapa bana, Sandra Tentemente tutetemente tena hapa sasa hivi, turudi tena kwenye industry. Kibunda hichi hapa milioni 50.
No, siwezi.
Angalia uzito kwanza wa hela milioni 50. Nyumba Dar es Salaam hapa kifahari kabisa, maeneo ya Chamazi Base.
Yaani unanielewa ninachokwambia? Pesa sio kila kitu.
Yeah, Sandra tuongee kweli, hata Tanzania pia wakusikie. Tumeweka milioni 50 hapa. Sandra rudi tena kwenye video vix, acheze kama alivyokuwa anacheza vile enzi zile za Dudu Baya. Milioni 50 tunampa na gari kabisa ya kifahari Harrier ya kutembelea. Rudi kwenye masuala yetu yale. Unarudi au rudi?
Siwezi kurudi, nisiwe muongo kiukweli. Pesa naitaka na ninaipenda sana, lakini kuna ages za kufanya vitu. Sio kila age inakuruhusu kufanya kila kitu. Kwa age yangu nilionayo sasa hivi mimi kufanya video queen kwa kweli nisiwe muongo, siwezi kufanya kabisa. Yani never. Ya kazi yangu ya usanii ya uigizaji, kwa sababu ni kitu ambacho ndio ni passion yangu na ninakipenda, hiyo siwezi kuiacha.
Dudu Baya alikupa shilingi ngapi enzi zile?
Jamani, iliswali. Yaani alinipa 200,000.
Ah bana, Sandra mimi unakubishia.
Kama video vixen siku hizi tu kuna baadhi wanakuwa 50,000, 30,000, wamezuka sana laki, labda kwenye mavideo ya wasanii wakubwa kubwa kina Diamond ndio wanafikia level hizo sometimes 200,000, laki ngapi. Dudu Baya alikupa 200,000, umefunga wewe Muislamu, mwezi mtukufu.
Mimi nimefunga, alinipa shilingi 200,000. Nafikiri unakumbuka kipindi kile video, yani ma video hayakuwa mengi sana. Alafu sisi ndio mavideo wa kwanza, ma video queen waliwavutia watu kwa inspire wafanye hiyo kazi. Mimi nafikiri mimi video yangu labda iliwafanya wasichana wengi pia wakaingia kwenye ile. Kwa sababu ndio ilikuwa ilitikisa kwa kweli kwa kipindi kile. Alafu ilikuwa mambo yao hayako sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa pia ni kigeni katika industry, yani bado watu wengi walikuwa ndio wanaanza kuingia. Sasa ilikuwa ni vigumu mtu kwanza kukubali kufanya kitu kama kile kwa sababu watu wengi walikuwa naamini labda muziki ukifanya vile ni uhuni, hawakuichukulia kama kazi. Na mimi actually nilivyoenda ku act pia sikujua kama ile video itakuja kuwa kubwa kiasi hicho. Kwa hiyo nilichukulia kitu fulani kama simple tu, yani sikuelewa hata itakuwaje. Si unajua mambo ya utoto. Lakini
Ile 200,000 ilikufanya ukajachia sana, ni ku participate kwenye video, yani kushiriki kama unavyotakiwa kushiriki.
yani sio 200,000 actually. Mimi usanii uko ndani yangu. Kwa hiyo ile nilikuwa nachukulia tu pale kama I'm acting. Kwa hiyo sikujali eti pesa wala ni kwa sababu ile pesa kwa 200,000 mimi kwangu ilikuwa ni kawaida sana. Kipindi kile mimi nilikuwa na hela zangu tu.
Acha masara bwana Sandra.
Sikuwa na shida ya pesa.
Sasa shida zako enzi hizo.
Sikuwa shida zangu.
Siku hizi je, unazo au vile vile tu sasa sasa?
Tu, yani vile vile tu pesa zipo zinakuja zinaondoka, kwa hiyo yani ni maisha ya kawaida. Kwa hata siku zile sio kwamba nilikuwa eti nina shida ile 200,000 nijiachie. Mimi nilikuwa nimeplay kama ile script ilivyoniambia natakiwa kucheza. Kwa hiyo nilikuwa nafikisha ujumbe kwenye hadhira. Yeah.
Hadhira wetu audience kwa Kiingereza.
Audience ya. Kwa hiyo na imani walipata ujumbe na ujumbe uliwafikia. Video ndio kama ile uliiona na kila mtu ilimvutia.
Sawa. Dudu Baya kwa wakati ule kuna sini zozote ambazo ukuzitaka kuzicheza alafu akakwambia uzicheze?
Yeah, kuna baadhi sehemu zingine kwa spendi, yani sikuwa spendi sana kushikwa shikwa. Alafu kwa sababu mtu mimi nilikuwa si mtu wangu na sio kwamba nimemzoea tu, kwa tunajaribu tu kufanya ile kama kazi tu.
Dudu Baya star kweli kweli.
Yeah, alikuwa star hasa, lakini mimi sikuwa hata interested kwamba eti labda ni alikuwa ninamhitaji awe mtu wangu, no. Ilikuwa ni kazi tu, lakini pia nilikuwa kuna baadhi ya vitu nilikuwa spendi anishike. Yeah, kwa hata yeye mwenyewe pia alikuwa na limit, na nafikiri hata ukiangalia ile video vizuri kuna baadhi ya scene hata kama alikuwa anatamani kama ananishika, yani ile kwa shati fulani hivi alikuwa hanishiki ile kwa kujiachia. Nilimwambia sipendi kwa sababu siku zile nilikuwa niko na mtu, kwa hiyo nilikuwa sitaki aone kama najiachia, ninashikwa na vitu kama hivyo.
Mtu alikuwa mwanaume?
Jamani, sasa kama mwanamke tena vipi anionee wivu?
Labda ni mwanamke, labda shoga yako taki aone vile unavyo participate akakupelekea umbea.
Nilikuwa na mchumba, kwa hiyo nilikuwa
Yaani ulikuwa naye location.
sikuwa naye
Yani video ingetoka angejisikia vibaya.
vibaya kwamba hii yani uliruhusu ukashikwa kiasi hicho mwili.
Ila vingine kabisa. Sawa. Sini gani ambao hukikubali mpaka sasa hivi ukiona unatamani taifutwe ile sini pap? Hapo edit upya.
Ai.
Nasema kusema kweli mpenzi wa Mungu.
Kuna sehemu ile nilikuwa kama nacheza hivi nakatika.
So ukiangalia utamani hata kuiangalia mara mbili mbili ile scene.
Sipendi kwa sababu pia watu wengi yani ile sehemu ndio waliishika sana. Kila mtu yani ananiambia ni pale ulivyokatika. Sasa yani mimi sometimes sijisikii vizuri. Yani mtu anaona kama vile labda nilijiachia hadi yani unaelewa. Kwa hiyo ile ndio inanifanyaga na kwa yani mtu akiniambia pale ulifanya hivi, basi naona da. Sijui kwa nini nilifanya vile pale. Lakini anyway, ujana maji ya moto.
Ndio jana wa jamaa.
Ndio maana nimekuambia sasa hivi siwezi kurudia.
Watoto wako washakuona ile video?
Kwa kweli sina hakika kwa sababu watoto wangu sio kwamba ni wakubwa kihivo.
Mwanao kwanza na miaka mingapi kwa makadirio?
Wa kwanza na miaka 14.
14. Sasa kagugu kabisa vitu.
Inawezekana kishaiona lakini mimi sijamshuhudia akiwa anaangalia. Labda aliangalia, labda anajificha anaangalia.
Mbona akiangalia mbele yako? Akiangalia mbele yako maana sababu sisi dunia utandawazi, si ndio hivyo? Dudu Baya miongoni mwa wasanii ambao wapo wataendelea kuzungumzwa kwa ubabe wake na umahiri wake kwenye muziki. Kimfano ukakuta mwanao anaangalia video mbele yako, utamkataza?
Kwa kweli siwezi kumkataza. Kwa sababu anajua kama mama yake ni artist.
Kwa hiyo hata akiangalia na akiniuliza nitamwambia kipindi hicho nilikuwa mama yako ndio kijana na nimeshaingia kwenye sanaa. Kwa hiyo niliona ni moja pia ya sanaa yangu. Yeah. Kwa hiyo
Why this scene mama? Kwa nini usingeitumia? Why mama kuja kama teknolojia itakuja kuwa kubwa kiasi hichi mpaka nakuja kuiona mimi leo? Una maneno ya kumjibu?
nitakuwa naye kumjibu.
Ila hautamani mwanao aione.
Siwezi kukataza kwa sababu ni kitu ambacho tayari kipo kwenye medias na hata hicho kitu ni kwamba kitaendelea kuwepo hata mimi mpaka nitakapokuja kuwa sipo labda tena duniani, na maana hicho kitu kitakuwepo. Kwa hiyo siwezi kusema nitamzuia eti asitizame wakati hichi kitu ni kumbukumbu ambayo mimi niliifanya. Umeona, hata leo ikitokea mimi labda Mungu amenichukua uhai wangu, ina maana itaongelewa ile story kwamba alikuwa ni msanii fulani alifanya hivi na hivi, chezaga wimbo hivi na hivi.
Tentemete bana aga dunia.
Kwa hiyo ni historia ambayo haiwezi kufutika. Kwa hiyo siwezi kumkataza asiangalie, ila
Unajutia lakini.
ya naijutia ya.
Unajutia na ile video tu kwa baadhi ya scene lakini sio video nzima.
Baadhi ya scene ya sizipendi kwenye ile video, lakini kwa sababu siwezi kuifuta na sina jinsi ya kufanya, sina la kufanya tena.
Wakati ule unaona sawa tu.
Ya, kwa sababu ya usichana.
Wazazi ilikuwaje wazazi? Sasa baba.
Wazazi wangu yani hawakuipokea vizuri actually. Kwa sababu mimi babangu upande wetu kidogo tuna maadili ya dini, babangu sana.
Nyote Tanga eh?
Tanga na Shinyanga.
Kule kule.
Babangu ni Mwarabu alafu Msukuma. Na mamangu ndo mtu wa Tanga.
Kama mwenzangu kumbe. Sawa bwana. Kwa mzee alizingua bwana, kuelewa kabisa.
Kwanza nilifanya ile video walikuwa hawafahamu nyumbani kwa sababu kipindi kile nilikuwa bado naishi nyumbani. Kwa hiyo nilifanya tu, yani si hata sikuelewa nilikuwa nimefanya, yani wallahi ile sielewagi. Nilifanya alafu sikujua kama itakuja kuwa vile. Sijui nilikuwa nawaza nini yani. Sasa kuna siku mzee ndo akawa amekaa sitting room, ule wimbo ndo umeanza kuhit sasa, ni unapigwa East Africa nakumbuka. Ndo siku ile imeanza anza. Sasa mzee amekaa pale sitting room anaangalia, maana anashangaa naona wimbo ananiona mimi pale. Akamuita mama, huyu sio salama huyu. Mama akaambia ndio yeye. Kwa nini ameenda kuact wimbo kama huu? Basi baadaye mimi nikawa nimerudi nikaitwa na mzee, akaniambia kwa nini umefanya nyimbo kama hii mwanangu? Mbona unataka kunitia aibu? Unacheza namna hii hivi na hivi. Mimi nimekuruhusu ukaigize usanii, leo unaingia kwenye mambo tena ya music. Basi kwa hiyo ikawa pale issue ilikuwa ni kubwa, lakini mwisho wa siku nili apologize. Nikamwomba babangu tu samahani, ni kweli na sitarudia tena, na mimi mwenyewe najutia, ila tu sikujua kama itakuwa hivi. Basi baadaye alinielewa mzee, kwa sababu ni kitu ambacho niliomba samahani.
Okay.
Yeah.
Kwa sasa hivi video vixen gani anafanya poa kabisa, unampigia salute kwamba huyu video vixen bana, mimi kwangu mimi ni bora zaidi. Ukiangalia kwa uzoefu ambao unao, ile sentiment hivyo kunyanyua nini, tutakwambia nini Sandra bwana, ushafanya vitu vikubwa kwenye game. Video vixen gani ambaye unamkubali?
Yeah. Kiukweli siwezi kuwa mwongo, sina uzoefu sana kwa sababu nilifanya ile kazi moja na siwezi kusema eti ninawajua mavixen wote wanaofanya kazi sasa hivi, kwa sababu si mara nyingine sio mtazamaji sana, labda ikitokea tu kwenye TV imekuta wimbo fulani natizama, lakini sijui kama kuna mavixen wangapi, yupi bora yupi si bora, kwa sababu mimi ile haikuwa kazi yangu rasmi. Mimi kazi yangu rasmi ni uigizaji na kila mtu ile analitambua. Kwa hiyo kile kitu siwezi kuwa nakifahamu sana kwa sababu siko huko sana. Ile ilitokea tu accidental nikafanya, lakini haikuwa moja ya kazi yangu. Kwa hiyo siwezi kufuatilia hata mavixen, sijui nijue nani mzuri nani si mzuri. Ukiniuliza kuhusu wasanii waigizaji, hapo labda naweza nikakujibu.
Ina maana hata wakina Gigimana, kina Mbalulu, kina Tunda, hujawaona?
Nawaona.
Sasa nani bora kwako?
Ndio maana nakwambia
Tuna Sandra bwana Awards, yani hapa SA. Tuna Sandra Award au Sandra Entertainment Award STA. Tunagawa tuzo. Video vixen bora wa mwaka ni nampa nani Sandra?
sijui kwa kweli mimi kwa hilo naomba siwezi kujua.
Kwa fasili kabisa.
Naangalia tu mimi naona, sio ni musician umewataja.
Ya, wana video vixen kama
Lakini wale si wanaimba pia.
video vixen kazi yao.
Mimi kwa kweli sijui, nisiwe mwongo. Kipengele hicho naomba sina jibu.
Kutoe.
At least hata ukiniuliza musician labda naweza nikakujibu.
Sawa, msanii bora kwako wa kiume ambaye unamkubali.
Kwenye industry ya Bongo Movie au music.
Bongo movie. Bongo music, I mean, Bongo Flava.
Kwenye Bongo Flava.
Bila unafiki ni msanii unasema ni bora kuanzia melody anavyoandika na nini na kukosha kweli kweli.
Kwa kweli nampenda Alikiba, nisiwe mwongo. Yaani napenda the way anavyoimba, niseme nampenda kwa sababu kumpenda ni vitu vili nimeongelea tofauti. Yaani napenda the way sauti yake iko tofauti na wengine. Yeah, na jinsi nyimbo zake anavyopangilia, yani naipenda sana sauti yake. Japokuwa nawapenda wasanii wengine pia, nampenda Diamond, nampenda Mboso, napenda Kasimu Mganga.
Huyu mtu wa pwani anapenda madili wa pwani ya pwani pwani ile.
Yani napenda tu music tofauti, ila tu favorite artist wangu ambaye na nikisikia ameimba, yani sauti yake inanivutia ni Alikiba.
Katika wasanii ambao umewataja hapa Mboso, Alikiba, Diamond, ni watu ambao wamepita madrasa hivi Waislamu hao. Wana zile khani wanasema masuala ya kuhani.
Wote wanaimba vizuri tu.
Wanapenda muziki fulani vya pwani pwani.
Napenda muziki ya pwani ndio.
Lakini Alikiba amekupa nafasi ya kuwa video vixen kwake, unafanya?
Yaani ikitokea Alikiba ameniambia nifanye, labda iwe
Yaani na milioni 50 juu tunakupa kabisa.
heshima, labda nivae nguo za heshima, hakuna kushikana, nafanya.
Unaweza kushikana kwenye video.
Sipendi na kukatika katika, yani hivyo vitu ndio sipendi kwa sasa hivi, kwa sababu age yangu hainiruhusu kufanya hivyo.
Au unaweza lakini haijaruhusu.
Yaani age hainiruhusu mimi kufanya hivyo vitu kwa sasa hivi.
Video.
Kwenye video ya, yani kila mtu akaona nafanya kile kitendo. Yes. Lakini kama tu nimekaa zangu tu labda naonekana tu nimekaa nimevaa nguo yangu nzuri mara nimeonekana labda huko pale na haina shida.
Akitia huruma nini bana?
Kwa sababu ni moja kama kazi yangu ya usanii tunaigiza.
Mimi nafikiri kupiga story mimi inaweza kutosha. Kuna mtu atamani kuona kwenye page yako ya Instagram anakupataje hapo?
Kwa shabiki yangu yoyote labda ambaye ananifahamu kama Salama Salmini aka Sandra.
Malizia na ile status yako ambayo sisi tunakufahamia. Sandra nani?
Kwa jina naitwa Salama Salmini aka Sandra Tentemente. Ukinitafuta kwenye Instagram account yangu utanipata salama_salmini. Instagram account yangu hiyo unanipata. Na sasa hivi pia niko kwenye series inaitwa Kombolela, inaruka Azam TV sinema zetu. Yes.
Bwana mimi nakushukuru bwana dada yangu mimi. Shukrani kwa muda wako.
Jamani asante, na mimi nimefurahi sana pia. Asanteni. Nawapenda.
Bana Bongo Trend.
Sina haja ya kushika, si ndio?
Okay. Sawa, bwana tupige stories za kutosha na Sandra Tentemente Salma, eh? Unaitwa Salma eh? Salma Saleh bwana Wasukuma wanasema mwanga ruka mwanga asubuhi au sio? Yaani Bongo Trendy behind of the camera mnyamwezi wa kila siku anaitwa Stani 6 na mimi ni Kasamalu underscore moja pale ni KASAMLU Kasamalu underscore. Unaweza kunifollow kupitia page yangu ya Instagram. Chi till next time.
Bongo Trendy TV.